Kimetuleta hapa leo ni ujio wa wazazi wa Humphrey ambaye unafahamu ni Mtanzania aliyepigwa risasi huko nchini Marekani. Story yake imekuwa ni story kubwa sana kwa siku kadhaa zilizopita, na watu wengi uliona namna ambavyo wameonekana kuguswa sana kutokana na namna ambavyo kifo chake kilitokea. Lakini utakumbuka kulikuwa pia kuna utaratibu wa kuchangiwa michango ili mwili wake uweze kusafirishwa kurejea hapa Tanzania ambako ndiko atakakozikwa. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba wazazi wamesema kwa sasa hata hawataweza kuzungumza mpaka kesho, kwa sababu nafahamu tena majonzi na nini, mama analia, anasema amerudi Tanzania bila mwanae. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamuumiza sana, so ni ngumu kusema aweze kuzungumza. Lakini pia members wengine wa familia nao wametuomba kwamba maybe tutazungumza kesho wakati wamekwisha tulia. Kwa sasa wameshafika hapa Tanzania na wamekuja wao wenyewe, hawajaleta bado mwili. So taratibu za mwili unafika lini ama itakuwaje, nadhani ni vitu ambavyo tutakuja kuvifahamu maybe kesho baada ya kukutana nao na kuzungumza zaidi. Lakini so far fahamu kwamba tayari wamewasili, wako hapa Tanzania, na kama ambavyo ulikuwa umeona story ilivyokuwa kubwa, watu wengi wakionyesha hisia zao, kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Finally wamerejea nyumbani, lakini wamerejea bila mwili. Mwili utakuja lini? Tutakuja kuyafahamu haya yote. Tuseme tu pole kama SNS tulikuja hapa kwa ajili tu ya pengine kupata kidogo kufahamu process imefikia wapi, wamefanikisha yale masuala ya michango, lakini pia yeye mwenyewe kama mama atupe utaratibu na ndugu pia watuambie labda mazishi yatafanyika wapi na mambo kama hayo. Lakini kwa heshima ya familia wameomba kwamba leo hawatazungumza zaidi tu ya kesho ambapo kidogo watakuwa wametulia. So pole sana kwa familia ya marehemu Humphrey kwa msiba huu mkubwa sana ambao wameupata.